Halo Radio Jambo, nakupigia simu kutoka Kisii, Kisii County, saidi za Ogembo, Egetuki. Mwenye anaongea ni MC Rapho. Eh, Gidi nakupigia simu hii Radio Jambo. Nilikuwa nataka nikuambia aje Gidi, bibi yangu tulikosana na yeye kidogo juu ya makasiriko mambo na nyumba. Sasa mimi bibi nikaitwa kazi, nikaenda kazi. After kwenda kazi nikaenda ya kazi ya usiku one week. Ndio nikarudi nyumbani. Bibi yangu akaniambia nimeenda nje ya ndoa. Sasa yeye hakuelewa kama nilikuwa nimeitwa kazi. Sasa ni ile kukuja sasa kwa nyumba nikapata bibi amenikasirikia. Amepika ugali na masukuma ingine imeangalia juu hadi ina mafuta ya mboga. Sasa hadi hakunipanga. Mimi mwenyewe nikakuja nikateki hiyo ugali kidogo ikanisinya nikaiacha kwenda hapa. Hata hiyo sukuma haikuwa na nyanya. Saa kidogo kuingia kwa bedi nimelala. Si unaona Gidi watoi wamelala. Kila mtu ashalala sasa ni kitu kama saa 4 saa 5. Sasa nikamwambia nataka nisome kitabu. Sasa kumwambia nataka nisome katiba, napata bibi amenikasirikia. Akaniambia nilikuwa wapi. Sasa kumweleza nilikuwa kazi. Sasa hakuenda kuelewa Gidi, unaona. Sasa ndiyo hapa akaanza kunileta juu juu. Sasa nikamwambia Gidi, tutafanya aje sasa? Hivyo hutaki nisome kitabu na katiba. Sasa mbona nikakuwa ni katiba. Ah, sasa ndio tukaletana juu. Bibi ni sasa Gidi nilimpiga mangumi na mateke, nikamchapa vibaya sana. Unaona? Juu alininyima nisisome katiba na katiba mimi ndio nilimleta kwangu, unaona? Kaniambia wewe unaendanga huko nje kusomanga katiba na huwa siendangi kusoma katiba, unaona? Sasa Gidi unajua ni nini ilifanyika? Sasa mimi Gidi naye sasa nikamwambia aje tunafanya, wewe enda kwenyu ukuje na wazazi wako, tukae chini na wazazi wangu, alafu tuelewe. Na vile unaelewa Gidi, Nairobi kuna kuanga, si unaonanga life inakuanga ngumu, lazima uhustle uende kazi. Sasa si mimi nikamwambia kesho yake nikikuja nisikupate. Akaenda. Sasa after kuenda, si mimi nimetoka Gidi morning nimeenda kazi. Kurudi usiku nikapata kufuli. Kumbe rent ilikuwa imelipwa. Nikalipa rent nikafunguliwa kufuli. Bado mi kesho yake tena nikaamkia wera yangu, unaona. Sasa Gidi after kurudi nikapata bibi amekuja amebeba kila kitu. Masufuria, akabeba vyombo za nyumba, vijiko, vikombe, kila kitu, thermos. Kitu yenye peke yake Gidi aliacha kwa nyumba ni kitanda na maviti, hivyo tu na mameza tu. Hizo ndio aliacha. Vitu zingine kila kitu akabeba, sijui alipandisha gari akaenda kwao. Sasa Gidi mimi nilikuwa nasema alienda hadi na watoto wangu, imagine. Na watoto nilikuwa nimezaa matwins wazuri, warembo, vizuri, wa handsome. Sasa bibi nilikuwa nasema tu kweli. Mi nataka mniokolee kama nyi Radio Jambo, juu najua nyinyi ndio wenye mnapatanisha hapo nje. Sasa Gidi kitu mimi nilikuwa nataka aje mnifanyie. Nataka bibi yangu arudi na watoto wangu. Mi yenyewe sitaki, nataka tu, nilikuwa nampenda sana na kitu kidogo ndio ilifanya tuka corrupt, kusoma tu katiba peke yake ndio ilifanya hii maneno yote. Sasa Gidi mimi ningesema aje, nataka tu wife wangu arudi na watoto wangu. At least ndio naweza sikia vizuri. Sasa Gidi sasa mtanisaidia aje? Nataka mpigie simu mimi niongee naye. After kuongea naye mimi nijue vile atarudi. After juu enyewe bibi nateseka kwa nyumba, naamkia morning saa 10 naenda kazi, kurudi huko ni saa 3 ya usiku, nimechoka, bado naanza kuprepare supper vile napika nikule. Gidi yenyewe life naona imenikalia ngumu. Hapo ndo unapata mwanaume anafeel kujiua yenyewe. Mimi napenda familia yangu, mwambie tu yenyewe, mi napenda familia yangu vibaya sana. Nataka tu arudi Gidi. Kurudi tu nataka tu arudi Gidi peke yake. Sasa tutafanya aje Gidi yenyewe, mi napenda bibi yangu, nampenda na watoto wangu, familia yangu ndo yangu, sitaki iharibike sahi. Sahi sasa tena nianze kurudi kuoa fiti freshi. Bibi, hii Kanairo na sasa nitastay aje Kanairo na amani? Na nilikuwa nimepanga enda nyumbani hata kusalimia wazazi wangu huko. Mpigie tu simu sahi niongee naye through na simu sahi. Lakini alikasirika juu mimi nilimpiga, lakini si mtanitetea hata pia nyinyi, si ndio Gidi? At least turudiane na ndoa yangu. Gidi yenye naumia, naumia, mapenzi inaniumiza Gidi. At least nataka hivyo aturudiane. Alafu simufanye makwe aliniongea na yaani nilimpiga vibaya Gidi guy, hadi najihurumia, mbona nikafanya hivyo mistake ya kusoma tu katiba peke yake, si ningeacha kama hataki.
Sasa sijui setani ndiye aliniingilia ndio maana nikampiga. Huyo ni setani ndiye aliniingilia. Sasa sijui mambo ya ndoa saa zingine setani sijui anatokanga wapi. Kidogo mkianza kugombana, setani ndiye anaingilia hapo ndani anataka ndoa yenu icollapse. Gidi. Sasa mimi sio nakwambia sasa lakini my wife, my wife, my wife, mama watoto, mama watoto, my wife, na haki mama wife, niwape dakika 3 hivi ama 5, si ndio? Mtanipigia simu. Haya, naongojea Gidi mnipigie basi simu niongee na huyo wife wangu haki. Hata nisikie sauti yake peke yake nitafeel fine, nitafeel proud walai. Bado ni Mc Rapho manzee. Guys, consider subscribing hapo YouTube manzee. Na wa rank vitop au sio?